Wakati DJ kamatia. DJ kamatia. Wakati DJ anamalizia malizia, kikundi cha Mundu, tafadhali tunaomba msogee uwanjani.
Sema hivi, tungekuwa kule kwetu tungesema kwamba hatitejengaika hatitejengaika, au la, tungekuwa katikati hapa tungesema hivi, kumwalole chekwanda munda kumwalole chekwanda munda ajile kutala masaninga kutala msadera.
Ehe. Eh. Aitelo. Aitelo. Ehe. Twende.
Hapo katikati hapo tungekwenda mkoa wa jirani yetu pale, mnajua mkoa gani?
Ehe. Wapi hapo?
Lindi pale.
Aha, Omwera.
Wanasema hivi, kamoja kambili katatu kanne kabambale senti 10 kupata mishale 8 moja mbili tambila ngolako 40 shananti beti shinka bambala bambala tiko tiko kajunika kutongola shenene karubanishe.
Ehe. Sisi Tambala.
Umeona eh?
Namna hiyo.
Piga makofi kwa ajili yangu.
Makofi kwa
Lakini dada Mary,
Ni maumivu moyoni.
Nakusikia.
hiyo mirusi hiyo. Hiyo mirusi hiyo.
Haitoshi hiyo.
Hiyo mirusi hiyo. Lakini pia leo tuko Makondeni.
Ngoja tusogee.
Wanasema hivi, Zinaendelea, tunajiandaa, tunakuja tena. Dada Mary, wape chuma hapo.
DJ, wakati tunajiandaa, naomba niwaambie Ni maumivu moyoni. Hatari. Naomba utulie. Kikundi cha Mundu tayari tayari vijana wetu. Vimwali wetu wataingia uwanjani, wanaingia kimila, wataondoka kwenda kuvaa nguo za kutoka unyago. Shughuli yetu inaanza rasmi. Piga kelele kwa vijana wetu jamani. Makofi na vigelegele kwao, sijasikia makofi na vigelegele. Sijasikia vigelegele, kina mama, luluta luluta luluta. Vizuri kabisa namna hiyo. Mila lazima izingatiwe. Tunakwenda kwa utaratibu wa mila, hatufanyi kienyeji kienyeji. Tuwapitie mila kwanza. Nadanganya? Piga kelele kwa vimwali wetu namna hiyo. Ya jukwaa watu watoke jukwaani, hatuhitaji watu. Tunawali kae wazi tafadhali. Tunamuomba mzee wa kimila kidogo atoe neno kwa ajili ya vijana wetu. Tunakwenda jandoni, kuna mengi tunafundishwa, lakini tukitoka pia kuna mazuri tunatakiwa tupewe. Hawa ni vijana wa kike, tunamuomba mzee mwanamke aje.
Wetu nero tubile ngole mabababo
Unyago unaenda kimila, hatuendi kienyeji kienyeji. Singeli peke yake imfundishi mtoto. Bibi, karibu ujitambulishe, lakini pia wape na saa watoto wetu. Ni wajukuu hao. Karibu.
Nifanyeje?
Aha, naongea babu kwa niaba ya bibi. Wape na saa maneno mazuri, maneno ya hekima, tuwaombee pia dua. Watoto wamekuwa wamefikia hatua moja na nyingine. Karibu.
Kwenye kikao. Kwa hivyo ninasema hivi, hawa watoto wasikilize jinsi wanavyotaka kufanya mambo yao yaende vizuri na ukoo zao waende vizuri. Kwa hivyo ninaomba msamaha nyinyi mliokuja, tulieni tuangalie jinsi wanavyotaka kufanya, hawajafika. Kwa hivyo karibuni muangalie vitendo. Kwa hivyo naomba samahani.
Akina mama lolote kwa ajili ya babu. Asante. Babu, kama mmemwelewa, ameombea watoto wetu maisha marefu, maisha mema. Lakini pia amesema mliofika mnayoona yaoneni, na ndio yaliyokusudiwa kufanyika kwa ajili ya vijana wetu, si ndio jamani? Tunajua wenye chuki hawakosekani, lakini ndio ishapita hiyo. Mudu, tunaomba sasa na mimwali wako uondoke nao kwa ajili ya kujiandaa tuanze la.
Asante, asante mashehe kwa dua. Baba shughuli, tunaomba kwa ajili ya utambulisho. Bila kupoteza muda, baba shughuli, tunaomba kwa ajili ya utambulisho. Utambulishe wageni wako ambao umewaita hapa.
Ni maumivu moyoni.
Hapa ni utambulisho mdogo tu ulioko mbele yetu. Kutoka kushoto kwangu mimi niangalia meza kuu ni baba yangu mzazi Mohamed Ahmad Mkotopaji.
Baba simama, wapige watu mikono.
Kutoka kulia kwangu kwenye meza kuu niangalia,
Baba shughuli subiri kwanza. Baba shughuli subiri kwanza. Kuna watu hawaangalii kitu ambacho unachoongea wewe, alafu kuna watu wamekaa kwa niaba ya kuangalia.
naendelea. MC amenipa kibali cha kuendelea. Kutoka kulia kwangu ni mama yangu mzazi Rukia Mniwika Rutao. Naendelea upande wa kulia ni mtoto wangu ambaye amehitimu kidato cha 4 mwaka jana, ambaye leo na yeye nafanyia mahafali au furaha ya kumpongeza miaka 4 aliyetembea usiku na mchana kupata elimu huku mkoani Mbeya. Anaitwa Swaumu Mkotopaje. Kutoka kwa Swaumu Mkotopaje, naye ni kijana wangu tena, ni Smaia. Na yeye leo nampongeza kwa nafasi ya unyago. Unyago tunajua Makonde. Kutoka kulia kwa Smaia anayefuata,
Tafadhali, tafadhali baba shughuli, baba ukitajwa simama watu wakutambue.
mwanangu Smaia, simama uwapongeze mikono.
Punga mikono wakuone. Jamani, buruza kwa Smaia. Asante DJ.
Marekebisho, napenda tena mwanangu Swaumu simama wapungie mikono. Baada ya Smaia anayefuata tena ni kijana wangu Nurati, na kuomba mwanangu anayefuata baada ya Nurati ni kijana wangu mwingine. Hao wengine watoto mnakuya majina magumu magumu, si baba yao anakuwa shida kuwaita.
Ukijichanganya
Unaona tatizo ni wasomi sana. Mtoto wangu Bitaba, simama wapungie mkono na kubwa.
Twaiba.
Ni maumivu moyoni.
Hii shughuli tatizo imejaa sana watu wale wa rangi ya ile ya njano. Hata mtoto akizaliwa tu naangalia kule. Huyu mtoto aliyefuata sasa hivi kule Jangwani kuna jina tamu sana. Pesa mwanangu, simama wapungie. Bila kuchelewesha ugeni ulioko mbele yenu, naona mmeuona, nimwachie MC endelee na ratiba zake kama kawaida.
Amekula DJ. Asante baba shughuli, asante baba shughuli. Mmeona mjaona?
Ni maumivu moyoni.
Jamani, mmeona mjaona? Kwani mbona sisikii sauti mmenuna? Yaani ndio mmenuna. Watu wananena mnaniangusha. Akina mama Luluta. Mimi najua wenye roho wanahusika na keki, tafadhali. Tunaomba iwekwe keki sawa, lakini wakati huo champagne naomba itoke iende kwa DJ. Champagne itoke iende kwa DJ. Tunaenda kwenye zoezi la kukata keki. Wanaohusika na keki, tuokoe muda jamani. Nakuomba tuokoe muda. Shangazi Maimuna. Asante DJ kumleta shangazi. Shangazi yuko wapi? Mbona atokei? Njoo simamie zoezi la kukata keki tafadhali. Dada wamekata. Kazi TANESCO kidogo wanatuzingua zingua, lakini hatujashindwa. Tumejipanga, simesikia eh? Tuko tumejipanga hata kama hamtaki kuitikia.
Mwali wetu msimame tafadhali. Msogee muizunguke keki. Tunaenda kwenye zoezi la kukata keki. Hii keki tumeanza kuikata kwa makusudi. Najua mtajiuliza maswali mengi, mbona keki? Ukija kutoa zawadi unakula keki, unampa zawadi mtoto, unakula keki, unaondoka, si ndio jamani? Unaenda kusimama pembeni. Lakini utaratibu wa zawadi wataanza kufukwa kama mnavyoona mbele. DJ, naomba nguvu kwenye maiki yangu. Asante, hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sasa. Hapo vipi? Niitikieni basi, hapo vipi? Kwani mbona mmenuna? Ndio huo wivu? Yaani hata mkitia wivu jambo limeshafanyika. Na kama mmebana mtaachia. Mimi najua wapo wanaofinya, finyeni tu. Itapita tu. Tunaenda kupata keki sasa.
Ni maumivu moyoni.
Wataelewa wenyewe. Zote la keki, DJ tuweke na wimbo mzuri wa kukatia keki. Tuweke na wimbo mzuri wa kukatia keki. Watashika wote kisu kwa pamoja. Dada wasaidie. Watashika wote kisu kwa pamoja. Wanakata keki yetu. Taratibu namna hiyo. Makofi na vigelegele kwao. Piga kelele kwa ajili ya vijana wetu.
Unasikia? Kuna watu wanachukua chenji wanarudisha chenji, hatukupi namna hiyo.
Chenji huko huko.
Tafadhali ukiweka hela weka toka.
Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo.
Hao ndo mama zao mwali tunawaona hapo mbele. Warembo wa mjini. Hatari sana. Mali za mtoto paje hizo. Mama sogea kwenye keki basi tumalize. Haya, tunaomba hiyo hela ichukuliwe eneo ya pili. Tunaomba mkakae tafadhali. Kwa upande wa keki tunaomba tuliwe radhi. Muda umeenda, muda umeenda. Tunaomba hii keki itoke hapa mbele. Msiokula keki mtanisamehe. Na mama, kwa maana bibi na babu. Wale ambao wamealikwa na bibi, walioalikwa na babu, watasimama hapa kwa ajili ya zawadi. Una chochote utawafupa, hii ni kwa ajili ya wageni waalikwa wote. Una zawadi yoyote kwa wazazi utakabidhi hapa. Namaanisha bibi na DJ kamatia, DJ kamatia. DJ nikwambie kitu. DJ una mic huko? Tuna kidato cha nne hajakaa chini. Ana keki yake special, ana champagne, ana zawadi special. Tuwe wapole bali.
Inabidi azingatie maokoto, sapampa, mazingira mengine yaendelee, au sio bana?
Kama kawaida. Pam. Kama kawaida.
Mtoto mdogo maelekezo mabovu yuko hapa. Kitu kama hizo yani.
Naomba jirani, wageni wote waalikwa. Tunawafupa wenye mji. Wakati wao ndio. DJ pamoja na wale watoto wao wawili pia ambao walikuwa nao pale mwanzo. Kama mtawakumbuka ni wale wawili tulioweka baadaye baadaye. Karibuni. DJ.
Hatujapata darasa neno lugumu huo.
Hapo ni zawadi tu baba. Wewe ngoja maokoto. Tunaomba ndoo moja hapa, ndoo moja bora.
Mwenye mtaalamu
Majirani, marafiki, ndugu, jamaa, vipenzi, mashoga. Tuna nafasi ya kufupa nini? Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tafadhali.
Mzike sasa. Tumalize na mtoto wa mahafali. Tafadhali tunaomba keki kwa ajili ya mtoto wa mahafali. Tunaomba keki kwa mtoto wa mahafali. Na yule wa kufungua champagne ajiandae. Hapa tunaenda na champagne. Tunaomba meza ya keki isafishwe, kuna keki mpya inakuja. Mama,
Habari ya saizi, unajua hii shughuli, bibi shughuli, babu shughuli na baba shughuli, kazi ipo. Wamekuja hapa hapo keki Simba Simba. Hawa watoto wananiumiza sana. Ndio maana mimi napenda Real Madrid. Ile kwa sasa unaona wananchi hao na jambo lao. Unaona wananchi hao na jambo lao. Lakini huyu jamaa kafanya mambo. Huyu ni mwananchi kindakindaki. Anakubali kukosa hata ugali, lakini Yanga atasema mwenyewe. Mimi naendelea kwa MC.
Asante baba shughuli. Jamani, sasa tunampongeza kijana wetu wa kidato cha 4 kwa kumaliza kidato cha 4. Anaenda kidato cha 5 sasa. DJ tunaomba umsimamishe kwa wimbo nzuri, atukatie keki yetu. Lakini wakati huo mtu wa champagne ajiandae na burudani ya kuingia nayo pia. Glasi moja tafadhali. Tunaomba glasi moja tafadhali kwa ajili ya tukikutakia kila la heri. Safari njema kwenye safari ya kumfai kuna concept. Tunaamini unakwenda kufanya vizuri. Karibu. Nategemea kumpata Mama Samia ajaye. Yote haya ndio maana baba ameamua kujitoa kwa ajili yako. Akasema hapana, leo lazima mtoto wangu afurahi. Leo lazima mtoto wangu aone maana ya miaka.
Wamechukua msukule maigana wametukomoa.
Piga kofi moja kwa Simba yake, makofi mawili kwa DJ, makofi matatu kwa wanasimba wote. Piga makofi mengi kama mnajikumbatia. Piga kofi moja kwa Simba yake, makofi mawili kwa DJ, makofi matatu kwa wanasimba wote. Piga makofi mengi kama mnajikumbatia.
Tusali kabisa, niende kwa shehe kidogo. Wakati wanaendelea, nataka niongee kidogo. Mtoto wa kidato cha nne sio toi. Hatuna nafasi tena. Wanaofuata sasa ni ndugu, jamaa, rafiki, shangazi, dada, bibi, kila mmoja wapo. Nafasi ndio hii. DJ, asante. Wamama bado mna zawadi?
Tunawazika lakini hawaoti.
Tunaona
Tuheshimu muda wa swala.
nafasi ya champeni sasa. Mlete hizo champeni.
Tuheshimu muda wa swala.
Ngoja tufungue. Aha, swala.
Wana
Champeni kwa ajili yake. Hii champeni kwa ajili ya Baraka. Wanamtakia kila la heri aendako. Form 5 na 6 kwa ajili ya kujiandaa kuingia chuo kikuu, sio kazi ndogo. Bado una miaka mingine minne mbele na kusubiri. Unalijua hili? Hii champeni anasema anafungua kwa special kwa ajili yako. Ni zawadi kutoka kwa baba. Mwambie asante. Hakuna.
Wi! Afande Kotobaje, sisi unayetuona mbele yako ni maafande wa Mtwara vijijini, hasa hasa jimbo la Nanyamba.
Hakuna.
Sisi tumekuja kwa nia nzuri, baada ya kutuarifu na sisi tumeitika. Chochote tunachokiona kidogo pokee kwa ridhaa. Sisi tumetoka kwa nia nzuri. Ndugu afande, sisi tunasema hivi, utaratibu huu usiwe kwako tu, hata sisi kwenye kata zetu ikitokea basi tutoe taarifa na nyinyi mshiriki. Asante sana.
Piga kelele kwa maafande. Hakuna. DJ watoe maafande, DJ watoe maafande. DJ asante. Wakati unakamatia hapo DJ, naomba nifanye kitu. Watu wa Yanga mpo? Watu wa Yanga mpo? Maafande wa Yanga pia mpo? Maafande tafadhali, mnatuletea fujo. Watu wa Yanga mpo? Watu wa Yanga mpo?
Mimi kuna Azam hayupo ya.
Hii kwaya inamalizia kupewa zawadi. Na tuokoe muda tafadhali. Jamani, mabegi bado yapo. Tujitahidi, kuna wengine wana mabegi wanasubiri muda. Mabegi yale bado hayajafunguliwa, tusubiri tuokoe muda. DJ walete, DJ walete, wewe tu.
Usizime kabisa, niwekee nyimbo kwa chini. Napenda background. Tafadhali tunaomba mliopiga picha tayari muondoke.
Mbona mwanao yuko hapo yuko hapo? Kasema subiri kidogo.
Saumu, sogea kwa watoto mbele. Baki na bibi. Asante, tunaomba mkakae. Tunaomba mkakae watoto wazuri. Mkotopaje tafadhali tunakuomba. Baba shughuli. Baba shughuli tunakuomba kwa ajili ya shukrani kwa ndugu jamaa na marafiki na wageni waalikwa tuliokuwepo hapa kwa ajili ya shughuli yako.
Naweza nikaenda kilugha. Habari jali ulo. Habari jali ulo. Mazee na mami kubwa, shikamo. Vijana wangu mambo. Dada mambo. Nipa kusema asante sana. Asante sana kwa kumpilika baba Mohamed Ahmadi, mama Rukia na familia ya Malele wanakutupaja niwiko. Kuja kubokoje paluwanja wangaza niwika. Nangolo ngwika kumanga chimakonde mpaka lundi chini kwa vidumuli vitolo makungu na lambela. Mukawa na ngoma ngucheme. Mundu naida nawe, Mzee Kasembe naida nawe, Big Mama anaweza kaingia hapa. Msiwe na shida, ni pawa. Lembe tutambitu Malele tarehe 25, lakini mambo lounge. Mkuchi mama bayuwe, shirikiana nabo, nipa barangukoja yangu tarehe 7 mukitena. Asanteni. Kama mlichakuli chikanoa, msemee mama na baba. Vaseme vateleki jiji chakulya. Nipa chinatosha chikatosha, lakini muna natongodike. Nashukuru. Lipondo.
Sabadimbeni kadabwa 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 kadabwa.
Lipondo. Haya, wewe kwa misikiti mbe, uwe kwachi. Akapata. Mimi nasema asanteni sana, nawashukuru sana. Kwa niaba ya wazazi wangu. Basi msemee Hamisi haraka sana. Msemee Hamisi. Chuma hicho.
Asalamu alaykum ndugu Waislamu. Yesu asifiwe. Nasema mimi nimefika kama ndugu wa Chitimbe. Mimi ninaitwa Rukia Salumu Bakari Chitimbe. Kwa hiyo nimekuja hapa kujumlika ngoma sisi wote kwa moyo mmoja tukufu kwa Mwenyezi Mungu, wote tumekuja kujumlika. Nasema asante sana kwa jumla, ndugu zangu wote, mababu wote, mabibi wote.
Jamani asante. Sijasikia kururuta kwa ajili ya wenye shughuli zao. Akina mama luluta tena. Namna hiyo. Wenye wivu. Limepita lijapita.
Jamani Biti Beka.
Achia hiyo, DJ achia basi. Tunaona ikata.
Jamani Biti Beka. Jamani Biti Beka. Jamani Biti Beka. Jamani Biti Beka.
Asante DJ, asante DJ, asante. DJ asante. Jamani, tunatamani tuondoke lakini kuna watu wanaendelea kunikamata.
Jamani Biti Beka.
DJ. Hao ni sawa. Tazameni kamera tafadhali wakati mnaendelea. DJ kamatia, DJ kamatia. Kwani hilo begi mbona mfungui? Kuna nyoka?
Limetosha tayari.
Imetosha. Haya jamani, begi limetoka Marekani hilo. Na familia.
Mimi naitwa Mary Ipandula, ndio MC wenu wa leo.